Hai, wow, Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. By the way, tuko side za Mukuyuni. Wakamba tuko huku Mukuyuni. Kitambo nilikuanga nasikia Mukuyuni kunatokanga ndizi. Ndio tuko. Mimi hapa niko na project nimeanza kubwa huku, hata kila mtu anasema ile kazi Prezzo amekuja kufanya huku. Yaani natembea huko sokoni Mukuyuni, naambiwa yule ndio Prezzo, Nissan yake ndio hii. Kila mtu amejua hii Nissan. Anasema, kila mtu anasema hii ndio nyumba yangu na ile roofing tumekuja kuweka huku inafanana na hii yangu. Kwa hivyo sasa tunataka kuwaonyesha ile mjengo tumekuja kuanza huku is a new project by the way. Tumeanza na servant quarter na baadaye tutakuja tuanze bado tunaendelea kujenga perimeter wall mnaiona kule, na pia tutajenga gate, mahali gari yangu imesimama tutaangusha maisonette, na pia tunaendelea kujenga. Yani kazi yangu huku ni mingi na appreciate sana. By the way, Wakamba wameanza kunipea kazi. Ile tribe haijanipea kazi ni wa Masai only. So tunataka tuwatembeze kidogo muone ile kazi tumeangusha hapa, muone kazi yangu. Na by the way, hii servant quarter sio mimi nimetoa from scratch, lakini ile siku niliitwa huku kuna zile side tulikuwa tunabomoa, ilikuwa na fireplace na hizo zote nikatoa kwa sababu hizo ni vitu za kitambo. Kwa hivyo before tuendelee, subscribe my channel hapo YouTube Prezzo Logistic Moldings, ni follow Facebook Prezzo Logistic Moldings, TikTok Prezzo Logistic Moldings, website ni Prezzo Logistic Moldings. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. Sasa tunataka kuwaonyesha project ile tumeanza nayo, na naona hii sasa ina trend dunia mzima, hata si Kenya mzima. Sasa ndio hii ha? Mnaona sasa, hiyo ndio servant quarter ile tumeanza nayo, ndio sasa mwenyewe angalie. Unajua siku hizi watu wanasema social media ati watu ni wakora ama nini. Sasa wakaona mwenyewe aliona venye nimetrend sana, akaona kila mtu Prezzo Prezzo anafanya kazi mzuri, lakini akaniambia Prezzo, ndio nikuje nikupee project kubwa, nataka tu tuanze na ile ndogo, nifanyie roofing, unifanyie plaster, unifanyie molding, uweke madirisha, uweke kila kitu. Yeye mwenyewe tumemalizana hiyo nyumba kila kitu, yeye ile anataka nimpatie ufunguo. Yeye kazi yangu ni nikimwambia kama nataka tiles tutaweka hii, hana shida, anaenda kununua, bora kila kitu. Na ndio sasa project ndio hiyo. Roofing tuliweka na 4 days tukamalizana na roofing, tukaingia plaster. Sasa tunataka tutembee kidogo muone kazi ya Prezzo Logistic Moldings venye imetoka. Na mimi niliwaambia my client, hakuna siku moja nitawa disappoint kwa sababu mi hii kazi naielewa sana na sijasomea hii kazi, natumia talent. Kwa hivyo kumaanisha talent imekuwa zaidi hata kuliko masomo. Si unaona architect by the way, hata unapata architect wanachora nyumba pale, lakini tukifika ground kama ingine tulikuwa tunapima side za Karen, unapata hata hiyo nyumba ni kubwa, inasema hata tuende kwa jirani. Kwa hivyo kuna vitu zingine unapata masomo inasaidia, talent inasaidia, lakini yangu ni talent. Wacha sasa tusonge na hey, hii project unaona hata tuko na mixer, eh? Hata mchanga ya molding karibia hmm? Tuko na operator, unapata operator hapa kazi yake, unaona eh? Hii hata ndio tunatumia kukoroga mchanga ya molding, tunatumia kukoroga ile mchanga, tunatumia kukoroga tukipiga plaster ya kokoto. Kwanza ilienda na bado ilikuwa hapa. Hii ndio tunatumia kukoroga. Mwenyewe alituambia yeye hataki tukoroge ati simiti na vijiko, haitashikana vizuri, na hata ukiangalia project imetoka vizuri. Kwa hivyo hapo comment section mniambie mnaionaje, kako 50 by 90 ama ni 100 100 ama ni hata kama ni 0 point. Twende imeoma. So kitu ndio hii ha? Mkiangalia kitu ya kwanza, hii ndio entrance. Tulikuwa na round pillars na mimi nikasema nitaweka square pillars. Unajua mimi saizi touch yangu mi napenda pillars za square hata kuliko round, kwa sababu square unapata yani inatoa nyumba vizuri. Tuangalia kitu very simple na rangi bado, rangi bado. Na kuna kitu kingine nataka kuambia client wangu, siku hizi watu hawajengi kama hizi faranda. Unajua kitambo ulikuwa unaona watu wakimaliza plaster mnaanza kukorogea faranda ya 600, eh?
Round ya futi 2 round ati mtu anaweka tiles. Hizo ni vitu tuliacha, hizo ni vitu za kitambo. Hata ukienda Runda Ukambani utapata kitu kama imewekwa hapa, inaitwa flower bed, eh? Hiyo inaitwa flower bed. Hata mwenye hii nyumba, unajua wamama ndio wanapenda finishing. Na mafundi tumekuwa na challenge, kama Prezzo amekuwa na challenge sana. Unaona client anaangalia picha yangu na anaangalia nyumba yake, so unapata pale anakuambia, "Prezzo, niliona nyumba yako hapa chini ulijenga flower bed, pia mimi nataka uniwekee flower bed kama ile yangu." Na kitu nataka kuwaambia, hata ile flower bed nimeweka kwangu ndio nimeweka hapa, lakini pattern nimengeuza. Nimengeuza kwa nini? Ukiangalia hiyo roofing na ukiangalia na hiyo flower bed, hiyo ni kitu imepelekana na client alikuwa anataka. Ukiangalia madirisha, alikuwa anataka ile madirisha tunachonga huko kama msikiti, lakini nikamwambia hapana, hizo ni vitu za kitambo. Roofing yako ni simple, madirisha ni very simple. Kwa hivyo we niachie, ndio kazi yangu. Na kwa hivyo mimi hakuna client ananileteanga design ati venye nitamwekea nyumba yake molding. Mimi ndio na design kila kitu na client anafurahia sana. Hebu tuingie hapa ndani tu waone. Hii ni faranda, hii ni entrance. Unaona hizo pillars, na niliwaambia molding zangu hata nikifanya hakuna moja ina crack, hakuna molding ina crack. Client wengi ananipigia simu wananiuliza, "Prezzo, tunaona moldi zina crack, shida ni nini?" Lakini hata kama itakuja, unajua moldi lazima itoe tu cracks kidogo, lakini tunajua tukifanya skimming tunakuja tunaiskimu vizuri na Gyproc tunamaliza kila kitu. So tuingie, hii ni servant quarter, iko na 3 bedroom, iko na 3 bedroom, naona kuna kitchen huko. Na ukiangalia hapa sasa, nataka muone ile molding tumeweka tu. Ha? Mnaona hiyo ni skirting, hii tutaweka floor na tiles. Ukiangalia, nataka uangalie tu molding pale imeenda shule. Eh? Molding imeenda shule. Na watu nawaambia mi najua kazi mingi, lakini watu wananijua kama kazi ya molding ndio kazi ya molding, mimi ndio naipenda sana. Unajua hii ni art na inasumbua vijana sana pale field, eh. Hata ukiangalia Prezzo, I'm the best molder in Kenya. By the way, hata sasa naelekea 30K subscribers na yule mtu ananifuata hapa Kenya na subscribers sijui ako na 800. Eh? Na mimi naelekea 30K juu ya kitu ya kwanza kujituma na kufanya kazi mzuri na kitu very simple. Client, najua kuna vijana wengi wanakujanga wanafanya molding na kuwa too much, wanasema Prezzo hawezi fanya ile. Hizo ni vitu niliacha hata huko 2014 ndio nilikuwa nafanya hizo vitu complicated. Siku hizi hapa Kenya watu wanataka kitu very simple, haina mambo mingi, kwa sababu ukiangalia hapa tunaweka mlango ya mbao. Angalia tu hiyo molding, eh? Angalia tu venye imechomoka, ni kitu very simple, na ukiangalia hata groups zake zinaonekana tu vizuri kabisa. Tukuja hapa tukuje tufanye skimming, tuweke rough na hii tukuje tumalize vizuri, itatokelezea. Utakuwa unaambiwa hii ni sand and cement, unakataa. Kwa hivyo iko hivyo, tutembee tuwaonyeshe flower bed hapa. Hii ndio flower bed. Mnaona hiyo flower bed. Sasa tunaanza hivyo. Hapa side ya ndani tutakuja tu backfill, tukimaliza ku backfill, nataka jamaa wa stima, kuna zile taa zitawekwa hapa 1 2 kona kona tu kutawekwa mataa, ndio tukuje tuweke pebbles za white na tupande tu maua moja mbili tatu, maua moja mbili tu maua simple, yani hata tutapanda zile maua, hata ikigrow utapata tu kamelalia hizo pebbles, na hii nyumba itatoka vizuri. Angalia tu hiyo kona venye imechomoka, imechomoka vizuri. Kuna hiyo pillar, kuna hizi kona zimechomoka vizuri, kuna skirting na hii level. Ukiangalia hii level iko hapa, ndio iko hapa chini hii level, lakini hakuna mtu anaweza jua. Na ukiangalia hiyo mold yote imeenda level, tumeweka mpaka TNG. Unaona tumemaliza. Wale watu mnaenda mnawekewa PVC, hiyo muache. Nyumba yako make sure umeweka TNG. TNG ndio inadumu na inatoa nyumba vizuri. Sasa tunakuja kumaliza tu, tukimaliza rangi tunakuja kuiweka clear furnish vizuri, ishe vizuri. Hebu tutembee leo, tumekuwa tunafanya kazi. Ukiangalia tumeweka madirisha, ha? Unaona hiyo hosepipe level imeingia vizuri, hata mwenyewe anafurahia kazi yangu. Ukiangalia madirisha iko sawa pale juu. Kule juu tunakuja kuweka dirisha moja kubwa na tuweke vioo. Unaona venye tumemaliza hiyo TNG. Tukikuja kumaliza sasa kuweka dirisha tuweke quarter round, itakuwa imetokelezea vizuri. Naona kazi iko sawa. Tunaendelea, tuko side ya nyuma huku, tunaendelea bado. Hii moldi tunamaliza Tuesday. No?
Angalia vijana kule leo wanajua ni Saturday, na sisi mafundi Saturday ikifika hatuchekangi. Kutoka Monday unapata huko, kutoka Monday huko tunafurahia, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday tunaanza kuimba, lakini Saturday ikifika saa 7 hakuna fundi anacheka na mwingine. Saa hiyo anangojea tusikie kama client akikuja tuambie pesa ijatoka, kila mtu ujue anaanza kukasirika, na tunakasirikanga kutoka saa 7, lakini pesa ikitoka hivi tunaanza kufurahia. Ndio hapo tunajua pesa imetoka. Kwa hivyo kazi ndio hiyo imetoka hivyo. Unaona kazi, unaona hiyo compound ni kubwa kabisa. Ha? Tunaendelea kujenga flower bed, molding bado tunaendelea. Unaona hizo madirisha ya square hiyo ya kona na bado ile, waonyeshe tu pale juu waone hiyo level venye imeingia vizuri. Chini tumemaliza tu vizuri. Pale juu tukikuja kuweka dirisha hapo kuna molding, chini skirting ndio hiyo. Kwa hivyo tuendelee kusubscribe my channel pale YouTube Prezzo Logistic Moldings, munifollow kila mahali social media na mlete kazi, na pia kuna kazi yangu inaendelea pale Kahawa Sukari next week, watu wa Bondo huko Siaya, ha? Abiro nakuja huko, lazima tuwaletee molding. Wajaluo wanapenda molding sana, kwa hivyo tutawaletea molding. Hapa mnaona ni staircase inatengenezwa, ndio tukuje tuweke flower pot. Hmm? Natengeneza hizo staircase tuweke flower pot moja, ingine hapa side ya mbele huko pia tuweke flower pot. Kwa hivyo nyumba tumemaliza hivyo, na hii nyumba hii ndio wiki yangu ya tatu. Hii ndio wiki yangu ya tatu tangu tuingia kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo ukiwa na pesa, mimi nyumba kama hii nakumalizia na one month. Eh? Ukiwa na pesa, nyumba kama hii nakumalizia na one month. Na hii ni servant quarter three bedroom. Kwa hivyo hata ikiwa hivyo ikikuja kuisha hii nyumba inaweza kula 7 million ama 7.5 hapo utakuwa umejipanga nyumba yako hapo. Tunang'ang'ana nao na tunakujengea nyumba na mabati ni Decra pale imetoka vizuri. Perimeter wall bado inaendelea, lakini molding tunaweka baadaye. Pia pale nyuma tumetoka kuna standi za tangi ziko hapo. Kwa hivyo mambo iko sawa, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa hivyo nimeshukuru sana wale wamesubscribe my channel, tuendelee kusubscribe my channel hapo YouTube, TikTok, Prezzo Logistic Moldings, kila mahali tu ni Prezzo Logistic Moldings. Ofisi yangu iko Utawala. Wacha nirudie namba tena 0726675694. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Unaona compound ni kubwa. Ha? Compound huku ni kubwa. Kwa hivyo mnyama tunaangusha pale maisonette. Eh? Yaani hii ilikuwa ni mtihani na mwenyewe ameweka tick. Hii imewekwa tick. So ninakuja kuangusha maisonette pale ndio muone kazi yangu. Akamba kwĩ kũũ kũndũ kwĩtawa Mukuyuni. Mukuyuni kula kutanyaa maiũ lakini wapi? Tene kwa kwethaa maiũ yu kwomie. Kuya natata kuisya kiya kitawa kĩĩma kya Makũlĩ. Kĩĩma kya Makũlĩ kĩu kwaua makasya kwĩtha na ngetha na kuya kwitũ ngũlĩ syoka kĩĩmanĩ twakasya kwĩna kyaũ kwĩna mumo wa ngetha, lakini yu ona pau ndĩsĩ kwa ila nini ndi kambe kwomie lakini no kwĩtũma. So nime appreciate sana Wakamba, mtupe kazi. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. Thank you, bye bye.